Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ na leo tuko na mzee wa kushare hapa, namzungumzia Jay Moe. Leo tuko naye kwenye ENEWZ, right?
Of course, baada ya P-Funk Majani kwenye Planet Bongo ya East Africa Radio kusema kwamba wasanii zamani walikuwa hawaibiwi na Mamu na kwamba wao tu walivyolalamika kwamba wanaibiwa ndo Mamu akaamua kupotezea kuuza kazi zao. Tulizungumza na Jay Moe akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao alishawahi kufanya kazi Bongo Records from way back in the day, lakini pia album zake zilikuwa zinauzwa na Mamu. Tulimuuliza Jay Moe, kweli mlikuwa mnaibiwa au kafunguka kwenye ENEWZ?
Hata zamani kina Mamu walikuwa wakati wanalalamikiwa kwamba wanawadhulumu wasanii, yeye pia Mamu alikuwa analalamika kwamba anaibiwa pia, na ndio maana unakuta zile kopi zote nakala zote ambazo tulikuwa tunauza, Mamu alikuwa anahitaji stamp ya msanii pale, ili hata huko mtaani ukikutana na machinga anauza ile tape, cha kwanza unaambiwa wewe una tape ya Jay Moe, unaichukua unahakikisha kwamba ina muhuri. Lakini huyo Mamu kila siku alikuwa anaweza akampigia simu P-Funk Jay Moe akasema, nyinyi mnasema mimi nawaibia, njoo uone hata mimi ninavyoibiwa. Na mnaenda pale mnaweza mkakuta kuna kazi kibao na hazina muhuri wa aina yoyote. Tushai kwenda Kenya tukakuta album zetu zinauzwa na hazina muhuri wa aina yoyote. Kwa hiyo sio kweli kwamba eti Mamu alikuwa anafyatua nyingine kinyemela ili akaziuze bila kuwa na muhuri.
Okay, na pengine Mam sababu ambazo zimemfanya aache kusambaza album kwa sababu naye mwenyewe pia anaibiwa au kelele zilikuwa nyingi?
Nadhani sababu zote zinaweza zikachangia. Labda sababu ya kwanza inaweza ikawa ni kelele ya wasanii ambao walikuwa wako ungrateful. Kwa sababu kinamna moja au nyingine sasa hivi ndo tunaona kabisa kwamba Mamu alikuwa anatupa shavu kinamna moja. Lakini kwa wale wengine ambao labda album zao zilikuwa haziuzi vizuri kama walivyotarajia, wakawa wanahisi wanaibiwa. Lakini mimi nilikuwa Bongo Records pale, nilikuwa nawaona kina Professor Jay, sijui Juma Nature, Daz Mwalimu, Feruz, wakiwa kila siku wanaenda kugonga kopi kila siku, kwa sababu album zao zilikuwa nzuri na album zao ziliuza kuliko hata ya Jay Moe. Na unakuta msanii mwingine alienda kwa Mam ile siku ya kwanza na anafanya hizo negotiation, alisign labda kopi 20,000 tu, mkapata milioni 4, kwa sababu ilikuwa kaseti moja Mamu anakugea we 200 kwenye kaseti moja. Na malalamiko yalianza hapo kwamba mbona tunaendelea kupata 200 wakati tulikuwa tunapewa 200 wakati tape inauzwa 600, lakini mpaka tape ilifika 1200 bado si tulikuwa tunapata 200. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tatizo. Upande wa pili nadhani ni huko kuibiwa. Yeye mwenyewe alikuwa labda anatumia pesa nyingi, anamgea msanii milioni 5, milioni 6, alafu kuna mjanja mwingine tu anapata ile master moja, naye anaenda anatengeneza hiyo graphic, anafyatua zake, anaenda anauza sehemu ambao anajua huku Mam labda hawezi kuwa na watu ambao watagundua kwamba anaibiwa kule Dar es Salaam. Cha tatu nadhani ni utandawazi. Naona kina Mam utandawazi uliwaangusha, hawakwenda sawa na wakati, kwa sababu zama zile walikuwa wanauza sana kaseti, hizi audio tapes. Baada ya mwaka 2003 na 4 labda na 5, hadi huko mikoani ambapo ndo wateja wake walikuwa wengi, soko lilikuwa huko. Huko mikoani tayari wakawa wanazo hizo CD player, wanazo sijui redio zinazotumia CDs, tofauti na huku Mam, kwa sababu zamani wakuta kama mimi Ulimwengu Ndio Mama tuliuza hata kopi 50,000 zinafika, lakini hatukuwahi kukubaliwa na Mam kutoa CD. Na unakuta hao wengine kama kina Professor Jay ambao waliuza kopi hata kuzidi 100,000 kwenye CD, unakuta Mamu hakuwa tayari kufyatua CD hata 10,000, ingaje hiyo hiyo album kwenye tape imeuza karibia 50,000. Akikwambia kwamba kule mikoani ambapo mimi ndo wateja wangu wapo bado hawajaendelea, Kahama bado wanatumia audio na zile cassette. Sasa ilivyokuja hiyo 2004 utandawazi umekuwa duniani. Kule Kahama pia wakawa hawahitaji tape, wanataka CD. Ushanielewa? Kwa hiyo huku kwa Mam ikawa hakuna hilo soko tena. Mamu akawa anaona anapata hasara kwa sababu anamgea msanii hela, hiyo album inaenda mkoani, watu kule mkoani hawanunui. Huku kisingizio chake labda anasingizia oh, Bongo Flava sasa hivi haiuzi, lakini the fact is huko mkoani ambapo watu walikuwa wanunui wameshabadilika. Ni sawa sana sasa hivi useme unataka kuuza CD, lazima baadaye utasema Bongo Flava haiuzi, kwa sababu huko mkoani siku hizi kuna mambo ya digital sale, watu wananunua online na vitu kama hivyo, ma MP3 watu wanachoma kwenye flash. Kwa hiyo huo utandawazi ndo walipishana na utandawazi.